Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Tukiangalia gisi mechi imepitika, ni matokeo yenye anatuachia ka kitu kadogo ka regret kuona hatukwenda na pointi tatu. Mechi ilikuwa kidogo tofauti. Kipindi cha kwanza tuliweza kucontrol strengths yenye tulikuwa tunajua kwa Simba, sana sana katikati kucheza pasi fupi fupi, na tukaweza kucontrol sana sana wale wachezaji wao wenye tunajua kama wakifika mahali wanaweza katoa mapasi mazuri, wala wanaweza wakasababisha goli. Kipindi cha pili kilikuwa kidogo kigumu kwetu. Simba walikuja na nguvu, na kitu kingine naweza sema kama kipindi cha pili tumeona chenye mimi kwangu naweza kuita ukosefu wa deep bench. Ukosefu wa deep bench, wachezaji wenye wanaweza enda uwanjani akarudilia ule mwenye amechoka afa akacheza vizuri kama ule mwenye amekuwa ndani. Juu ni gisi mechi ilikuwa vigumu ku control mchezo dakika 90, lakini kitu cha mwisho wachezaji wangu nawapongeza sana. Nawapongeza sana. Walicheza na timu yenye inatoka kuwa bingwa miaka mitatu inaisha, wanacheza na timu yenye imetoka iko pamoja kwa miaka mitatu, lakini sisi ndio tumetoka uwanjani tuko na regret kama hatukufunga.
Baada ya kuongoza goli moja wakati mechi inaelekea mwishoni, wachezaji walishaamini kwamba tayari wameshapata matokeo kwa maana pointi 3-1. Kwa weakness hizo ambazo umesema kwenye kikosi chako, kwa weakness hizo ambazo umesema kwenye kikosi chako, kukosa deep bench na hayo maeneo ambayo yamesababisha Simba kuweza kusawazisha, way forward ni nini sasa?
Sisi tunaenda kuendelea ku train hard. Hata goli imeingia kwa set pieces, imeingia kwa corner. Imeingia kwa corner, sio kusema kama ni mchezo walicheza afu wakafunga. Naweza sema kama ni bahati mbaya, lakini na bad positioning ya kwetu. Na kitu kingine, wakati Lamine Moro ametoka, defender wa kwetu, imesababisha wachezaji kutokuwa na ile kujiamini. Naweza sema kama hata wakati Simba ilikuwa inaongoza mchezo, tungepashwa kucontrol more game, hapana kupiga mbele gisi kama tukiipata tunapiga mbele, tukiipata tunakosa pasi. Tungepashwa kujiamini, kucontrol more game, lakini tuna wachezaji wenye hawakucheza, wenye wangetusaidia na experience ya kwao. Kuna Haruna, kuna Carlinhos, ni wachezaji wenye wangetusaidia kumiliki mpira, lakini hata wakucheza wenye walicheza na wapongeza sana, walifanya kazi kubwa sana.
Choice ya wachezaji wako imekugharimu katika kupata matokeo katika mechi ya leo, hasa waliokuwa bench?
Wenye wameingia hapana, haikunigharimu, lakini naweza sema kama kile chenye nilikuwa natafuta kwao sikikupata gisi nilikuwa nakifikiria, na level yenye wameingia nayo sio ya wale wenye walikuwa wameanza nayo wenye wamegomboa.
Swali la mwisho kwa kocha Cedric Kaze.
Mwalimu, kipindi cha kwanza tuliona uliwawili sana Simba, hasa ukiwa na Sarpong ile energy yake, body structure ikawa inafanya mabeki wa Simba wa back deep wasogee chini, lakini kipindi cha pili ukaamua kumtoa Sarpong. Huoni kama ndio uliwafanya Simba wawe open na kupush mpaka wanasawazisha bao?
Unajua pale kucheza striker umoja ni kazi ngumu sana, ni kazi ngumu, na nimeona kama zile dakika 20 25 za mwisho Sarpong alikuwa kama amechoka. Ule kile chenye unasema kama alikuwa anatupatia kipindi cha kwanza tulikuwa tukipati juu hata dakika 20 Za mwanzo za kipindi cha pili, ile yenye tulikuwa tunamtafuta eko kuhold kabumbu mbali ya goli letu alikuwa hafanyi. Ndio maana tukasema acha tutie mtu mwenye ana fresh legs, mtu mwenye ana nguvu, tuangalie kama anaweza kutusaidia kupush timu yetu ipande juu akihold mpira.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.